Best.
Ndoano kumeza au kutema impossible. Mateka waniteka agano na ndoto umezima. Incredible umentoka taka taka umechoka taka. Labda kupitia wimbo masikini mimi nitasikia.
Bwana, nimerudi raundi ya pili baada ya wenzetu wa Kifaransa kuweza kutoweka na habari zao za Kifaransa. Mwenzangu umeshaka tena ameshaondoka, ambaye alikuletea na habari za Kifaransa, lakini pia alikuwa akisindikizwa na mzee wa kazi ambaye ni Emmanuel Mutombe. Wale ndo mimi sina Mutombe ama Mtombo, mimi ni Mutombe. Asante sana kabisa Emmanuel Mtombe pamoja na Meshaka Tende kujia na habari za Kifaransa. Tumerudi katika raundi yetu ya pili, mpenzi msikilizaji, katika kipindi chetu cha Weekend of Rag. Kama nilivyokuambia awali kwamba kipindi hiki kinatupatia fursa ya kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na wasanii, kuhusiana pia na muziki, kuhusiana pia na burudani, lakini pia unakuwa unapata fursa ya kuweza kupiga simu yako na kuweza kuomba ngoma unayoitaka, mpenzi msikilizaji, 07 82 030 40, 07 82 030 40, 07 82 030 40, 07 82 030 40. Piga simu yako, andika ujumbe wako 07 82 030 40. Kama unapenda tufanye biografia ya artist mwanapendaka, haina problem, tutaifanya. Meleo Clovis Ndai, mimi napenda leo tusikie tufanye ana biografia ya artist moja hivi mwenyewe napendaga. Mimi napenda tufanye biografia huyu hapa, huyu hapa.
Fire Radio.
Kiboko yao.
You left for the city many years ago. You promised to come back and take care of us. Many years have gone by now. Still no sign of you, dear. Mother died of heart attack many years ago when she heard that you were married again. Now I'm the only one left in the family.
Msanii unayemsikiliza mpenzi msikilizaji unamfahamu kwa jina la Lucky Dube, lakini mimi London simfahamu kwa jina la Lucky Dube. Mimi London namfahamu kwa jina ambalo babake alimpatiaga. Ngoja nikupatie jina lake. Jamaa anafahamika kwa jina la Lucky Philip Dube. Lucky Philip Dube ndio jina lake kamili, jina lake halisi anaitwa, aidha alikuwa anaitwa Lucky Philip Dube. Lucky ikiwa inamaanisha bahati. Philip, unajua Philip ni mtume wa Mungu, mtume wa Kristo. Dube ni katika lugha ya kwao ya kule Kizulu ambapo anaitwa kabisa Lucky Philip Dube, mpenzi msikilizaji, ambaye alizaliwa tariki 3 Agosti mwaka 1964, aidha le 3 août 1964.
No place to call my home.
Jamaa alizaliwa Ermelo Tresfol, ambako ni huko Afrika Kusini, tukiwa katika bara la Afrika mpenzi msikilizaji, kule kwa Ramaphosa.
Was not good at all.
Wherever you are, remember me. Whatever you do, I love you. Bwana we, yani msanii huyu tayari ameshakuwa hayati. It means kwamba ameshakufa kabisa, tumeshagamzika. Alikufa tangu ilikuwa tariki 18 mwezi Oktoba mwaka 2007, le 18 Octobre 2007 ndiko ambako alikwenda kufa, lakini jamaa alifariki alikuwa na umri wa miaka 43, aidha 43 ans ndo alikufa nayo Lucky Dube Philipi ambaye unayemsikiliza, ambaye alifia kabisa kule Rosettenville, Johannesburg, Gauteng, South Africa. Mpenzi msikilizaji, jamaa Lucky Dube alikuwa anafanya aina ya muziki ambao unaitwa kama reggae, lakini pia mbaqanga ndo aina ya muziki, aidha style ya muziki alikuwa anafanya. Alikuwa hana kazi nyingine zaidi ya wanamuziki, lakini pia ala yake ilikuwa ni sauti, yani kinanda. Msanii alikufa, yani miaka ya kazi aliyofanya kazi, alianza kazi yake ya muziki mnamo mwaka wa 1982, 1982 mpaka 2008.
Studio ambazo alikuwa akirekodia ndani, mpenzi msikilizaji, kuna Records, kuna Gallo, kuna Record Company na zilikuwa ni studio zake kabisa binafsi. Huyu jamaa alikuwa ameshirikiana na The Love Brothers na wengine. Katika historia yake jamaa, tumpokee kwanza mtu. Hello.
Allô, bonjour radio.
Bonjour, bonjour, mon auditrice, comment je vous appelle?
Melina depuis Bruxelles.
Oui, vous nous appelez depuis quelle commune?
Bruxelles.
On vous écoute, maman.
Je demande la chanson de Rebo Matakunayo.
Ah, Rebo?
Oui.
Ça va venir après la biographie de Lucky Dube.
Merci.
Merci beaucoup. Kwa hiyo Lucky Dube huyu nilikuwa nimekuambia kwanza alianza wanamuziki wake utotoni mwake. Dube alilima pamoja na nyanya yake. Nikisema nyanya yake namaanisha kambo. Alikuwa akilima naye kwenda na shambani. Alipokuwa mtu mzima na kutambua kwamba hakuchuma pato la mwezesha kulisha familia yake, alianza masomo. Jamaa alivyosoma akiwa shuleni, alijiunga na kwaya pamoja na marafiki wengine na kufanikisha kuunda kikundi chake cha kwanza cha waimbaji kilichoitwa The Skyway Band. Alipokuwa shuleni aligundua kuhusu harakati za Rastafari. Akiwa na umri wa miaka 18, Lucky Dube alijiunga na bendi ya binamu yake The Love Brothers iliyoimba muziki wa pop kwa lugha ya Kizulu zilizojulikana kama Kambanga Kamba Kamambanga bali Kizulu hichi, huku akiyakimu maisha yake kwa kufanya kazi na kampuni ya Hall and Cook kama mlinzi kwenye mnada wa magari huko Midrand. Bendi hiyo iliingia mkataba na kampuni ya Twil Records chini ya Richard Siluma. Baadaye Twil iliunganishwa na kampuni ya Gallo Records. Ingawa bado Dube alikuwa shuleni, bendi hiyo ilirekodi katika mji wa Johannesburg wakati alikuwa likizoni. Albamu waliotoa iliitwa kwa jina la Lucky Dube and the Super Souls. Albamu ya pili ilitolewa muda mchache baadaye. Mara hii kando na kuimba, Dube alitunga mistari. Ni wakati huu ambao alianza kujifunza Kiingereza, kwa sababu mwanzo alikuwa anajua tu Kizulu, hakuwa anajua Angle. Haina kila mtu kwa Afrika du Sud anajua Anglais. Yoza kisuko uko Mkasai, kwa kila mtu uko Kasai ndo anajua Chiluba pana. Kwa mwingine anajua Chiluba, anajua mpaka Francais. Haiko kila mtu uko Kinshasa anajua Lingala, no. Historia yake ni ndefu, lakini msikilizaji, na kuachia pia labda unaweza kuambia tu baadhi ya albamu alizozitoa Lucky Dube kati ya 22. Alitoa albamu 22 kabla hajakufa. Kuna Rastas Never Dies ambayo ilifanya mwaka 1984, kuna Think About the Children mwaka 1985, kuna Slave mwaka 1987, kuna Together as One mwaka 1988, kuna Prisoner mwaka 1989, kuna Captured Live mwaka 1990, kuna House of Exile mwaka 1991, kuna Back to My Root mwaka 1993, kuna Victims mwaka 1993, kuna Trinity mwaka 1995, kuna Taxman mwaka 1997, kuna The Way It Is mwaka 1999, kuna Soul Taker mwaka 1999, lakini pia kuna Soul Taker mwaka 2001, kuna The Other Side mwaka 2003, lakini kuna Respect mwaka 2006, Lucky Dube mwaka 2007, lakini pia One Love mwaka 2007. Mpenzi msikilizaji, na ndio maisha mafupi kabisa yake Lucky Dube ambayo alikuwa ukimsikiliza. Wimbo Matakuna yo wa Rebo Tchulo unakujia kwa msikilizaji alikwenda kuomba, mpenzi msikilizaji, katika kipindi Weekend of Reggae 0782 030 40.
LMB Record. Vote, hein?
Achiki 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 cha. Lolendo ya pamba, okobetanga ti okolemba, okonyatanga ti okolemba, ti okolemba. Yo.